KTN, Nairobi.
Rais William Ruto ameendeleza ziara ya kaskazini mashariki ya Kenya kwa kuzuru na kuanzisha miradi tofauti ya maendeleo katika kaunti ya Wajir. Akiandamana na naibu Rais Kithure Kindiki na viongozi wakuu kaunti ya Wajir, Rais ameanzisha mikakati mipya ya wenyeji kupata vitambulisho kwa njia rahisi. Hamza Yusuf anaarifu.
How are you, Bwana Daud? Very good.
Rais Ruto na ujumbe wake ulitua katika kaunti ya Wajir na kuanzisha miradi ya maendeleo. Kwenye siku ya pili ya ziara yake kaskazini mashariki, Rais aliwaondolea wenyeji changamoto ya kupata vitambulisho na kuweka mikakati mipya kuhakikisha upatikanaji wa vitambulisho utakuwa wa haraka na wa haki.
Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo.
Serikali pia imeimarisha huduma za hifadhi ya damu katika hospitali ya rufaa ya Wajir, ambapo awali wagonjwa walikuwa wakilazimika kusafiri hadi Garissa kutafuta huduma hiyo muhimu, lakini sasa changamoto hiyo imetatuliwa. Akishirikiana na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi, rais amezindua mradi wa makazi ya bei nafuu ikiwa ni mojawapo ya ajenda kuu za serikali ya Kenya Kwanza.
Ulianza one year ago na bado uko area inasonga.
Suala la usawa wa huduma kwa jamii zote limezungumziwa, huku Rais Ruto akiahidi kuwa jamii za kaskazini mashariki zitahusishwa ipasavyo katika mpango wa serikali yake na kupata mgao wao wa maendeleo.
Tuko na boreholes nyingi sana katika Wajir County, na hizo boreholes nyingi hazina mambo vile ya kupiga maji itoke chini, na ndio sababu hiyo tumewaongezea pesa ingine ya solarization ya boreholes zile zimechimbwa katika Wajir hii, zingine zimechimbwa na county government, zingine zimechimbwa na national government. So tumeweka pesa ya stima ya kuhakikisha ya kwamba sehemu hiyo yote tunaweka stima ya kutosha.
Hapo kesho Rais Ruto na ujumbe wake watakuwa katika kaunti ya Garissa kabla ya kutamatisha ziara ya siku 4 ukanda kaskazini mashariki, kaunti ya Isiolo siku ya Ijumaa. Hamza Yusuf, KTN, Wajir.
Kwingineko, huzuni ilitanda katika kanisa Katoliki la St Peter's Elburgon, eneo bunge la